That's why God will concentrate looking goodness ya mwanadamu, not about what you do or what you done. That's why when you come in church, you're supposed to just to forget about yesterday. Because if you remember about yesterday, you cannot worship God. You cannot be connected with God. What I want to tell you is just stay focused and stay connected. Hallelujah. Focus about Jesus. Looking upon Jesus all the time. Don't look your nonsense. Let's call it nonsense of yesterday. Because devil is a liar. Sometimes he can anakuuliza, wewe Wafula, unaenda kanisani kufanya nini? Na jana wewe uliua mtu, jana wewe ulisengenya mtu, wewe jana ulichukua mzee wa mtu. Wafula, unaenda kufanya nini? The Bible says a righteousness shall fall 70, come again, 77 times. But the problem ni yule asiyeamka. Problem ni yule anayekusema. That's why in the church I don't agree with mtu kukuja kuniambia fulani nilimkuta akifanya. Unajua kuna kijana mmoja alikuwa very stupid sana, demonic. Wasichana walikuwa wanakuja kanisani, he was just following hao wasichana, akiangalia, anakuja anaanza kusema huyo msichana nimemwona pale kwa baa. That is not your business. Your business is to focus you alone with your God. Utahukumiwa peke yako. Utakufa siku yako, ulizaliwa siku yako. Why are you looking for others? Siendi kanisani kwa sababu yule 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 ako pale ako. Mungu atakuona ukiwa bado hapa haiko sawa, because uliokoka siku yako. Utakufa siku yako, hata kama mlizaliwa mapacha, you will die, you will die. Na utazikwa kaburi yako, hata kama umeolewa. Tunasema tunapendana mpaka kifo, hamtazikwa na huyo mzee wako kaburi moja. Kila mtu yake. Ngoja hata mkufe siku moja, utajibiwa yako hapa yake pale. This gives us a focus about our lives. Inakupa kufocus na maisha yako. Sema amina. Kumtafuta Mungu. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kujiunganisha na Mungu. You cannot receive anything to the Father without connection. First of all, you need to connect yourself. Ask, tell your neighbor, you need to connect yourself. Once you connect yourself, you receive. You cannot receive anything on this altar without connecting yourself. Huwezi kuwa mkora wa fungu la kumi na you expect this altar to speak to your life. Cannot. Kuna mwanaume mmoja amepamba hii madhabahu. Hii maua nilikuwa na hesabu is almost 50,000. This one you see. Na ni mtu mmoja tu. Wewe niambie, ningekuwa huyo mtu nikuje nikaamua siku tatu nikuje kulala kwa hii madhabahu nikimwambia God nataka. Si kuomba sasa, ninamwambia Mungu. The Son of God, wale wanafanya miamulo na mielekezo ya Mungu huwa hawaombi. They don't pray but they ask. Is it like that? They don't ask. Wale hawatendi matendo ya Mungu ndio huwa wanaomba. But for those who they understand the word of God and they do according to the word of God.